Daniel chapter 6 verse 15. Ndipo wale watu wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme. Geukia mtu mwambie wacha wakusanyike. Au wewe ongea na mtu mwambie jirani, wacha wakusanyike. Ndipo wale watu wakakusanyika pamoja na mfalme. Kuna watu watakusanyika kule ushako kwa ajili yako. Mtoto wa fulani tunasikia amenunua ngari. Mtoto wa fulani tunasikia anajenga, tunasikia anasomesha. Wakutane, ajenda ikiwa wewe, lakini kwa sababu ya maombi unaokuja hapa kuomba, to overturn mambo yao. Inua mkono, sema kikao chochote cha kunifuruga, kikao cha kuniinukia, kikao kinaonipangia mabaya, na kioverturn, na kitawanya, tawanya, tawanya, tawanya in the name of. Hata wakusanyike, watoto wako watasoma. Hata wakusanyike, hiyo biashara itaendelea kupanuka. Hata wakusanyike, hiyo harusi itafanyika. Hata wakusanyike, hiyo mboma itaingia ngari. Oh my God. Somebody say amen. Haya, tuendelee pamoja. Wale geukia mtu mwambie wakakusanyika. 15. Daniel chapter 6 verse 15. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, e mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi isiyobadilika neno lolote, lisilobadilika neno lolote lilio marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli. Sema wakamleta. Wakasema ni amri ya Wamedi na Waajemi isiyobadilika. Walipitisha kwenu hakutaingia ngari. Wakasema haitabadilishwa na mtu, tuko hapa kuibadilisha. Inua mkono, sema kwa jina la Yesu, tunaioverturn, tunaibadilisha in the name of. Wakasema ni sheria ya Wamedi. Kila mtu aseme sheria ya Wamedi na Waajemi isiyobadilika. Kila mtu aseme isiyobadilika. Yaani wakasema hii haitabadilika. Haitabadilika. I tell you. I tell you. Wakasema haitafanya nini? Haitabadilika. Tuendelee 16. Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akasema, akawaambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Siri ni kumtumikia Bwana. Watu wanaomtumikia Bwana na pesa zao, watu wanaomtumikia Mungu na nguvu zao, akili zao, watu wanaomtumikia Mungu, kuna saa itafika wewe unayemtumikia Bwana. Maana anasema hivi katika kitabu cha Malaki, nitaweka utofauti kati ya wale wanaonitumikia na wasionitumikia. Watu wanaomtumikia Jehova atawatetea, atawapigania. Inua mkono, sema Baba, nimeamua nikutumikie, nawe nitetee. Atetee uzao wako, atetee kazi yako, atetee afya yako, akutetee kwa magonjwa sugu. Mungu akutetee. Sema amen. Mfalme Doria akamwambia Danieli, verse 14. Verse 16. Basi mfalme akatoa amri, wakamleta Daniel, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. 17. Likaletwe jiwe likawekwa katika mdomo mwa lile tundu, naye mfalme akatia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli, lisibadilike. Lakini Danieli akaibadilisha. Chochote kilionenwa kwa anga yako, wakasema hakitabadilika, Leo kwa ibada tunaibadilisha. Kwa ibada ya leo tunabadilisha hata mshahara wako uongezeke. Sema yeye. Somebody shout hallelujah. Naomba Mungu akatae chochote wanaongea kimbaya juu ya uzao wako, juu ya afya yako. Jehova kataa. Inua mkono sema Jehova kataa. Sema yes. Somebody shout hallelujah. So akaambiwa Mungu wako akutetee. Haya, tuendelee kusoma pale 17. Likaletwa jiwe likawekwa kwa mdomo wa lile tundu la simba, na mfalme akatia muhuri kwa muhuri wake mwenyewe na kwa muhuri wa wakuu, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Nisema yes. 18. Kisha mfalme akaenda kwake kwa nyumba yake, akakesha usiku kucha, akakesha. Mfalme Ndolia alikatana na tabia za Nebukadneza na Belshaza. Yeye akajiunga na Danieli. Yeye akasema sitalala Danieli akiwa kwa tundu. Naomba Bwana ainue watu ambao watalala ukiwa kwa
Zerubabeli akaletewa unabii, akaambiwa thus says to King Zerubbabel, thou mountain, oh makatalaba, wewe mlima ulio mbele ya Zerubabeli utakuwa tambalale. Natangaza mlima ulio mbele yako, mlima wa magonjwa, mlima wa shinda, mlima wa uchawi, utakuwa tambalale. Pokea hiyo neema.
Unajua msichana akifikisha miaka 30 kuanzia 31, hiyo ni mlima. Mpaka anauliza Ngai, nitaolewa na nani? Hiyo mlima iliyo mbele yako ikuwe tambalale. Sema amen. Kunajua kuna wasichana waonangi message inbox, sianze kuingia na siingie za watu waaminifu. Sema hallelujah. Kuna mtu anatuma kabisa. Unasikia pastor, mimi nashinda kwa ni nini mbaya nami? Roho ya rejection pastor imenikalia. Najaribu nasikiza. Ukiwa pastor lazima usikize. Kuna watu wanakuja kwa hiyo busy ananiambia nonsense na ninasikiza mzuri sana. Tena nakuwa pale nasikiza. Maana lazima uache kwanza atapike hiyo kitu atapike, alafu sasa unaanza na wewe unamwambia thus says the Lord. Somebody say amen. Inua mkono sema kwa jina la Yesu, kila mlima kama uliokuwa na mbele ya Zerubabeli uliondoka, ulio mbele yangu utaondoka. Kama wa Zerubabeli uliondoka, hata wako utaondoka. Sema fire. Pigia Yesu shangwe.
Sema amen. Na niliwaambia lazima ukuwe worshiper. Si mtu anatukana kule kazini, ni mtu ambao ni worshiper. Ukishika hata ukiwa kwa nyumba, saa ile unapiga ugali pale kwa nyumba, wachana na nyimbo za mwendo wa kwa maliro, utamalizwa na shetani atakumaliza. Wacha kuimba nyimbo hasina Mungu, imba nyimbo zilio na neema ya Mungu. Wakamba sikieni, maana Wakamba Mungu atawasaidia. Zile nyimbo za Wakamba ziko na matusi mingi sana. Hata ni heri hiyo nimeimba. Hiyo Wakamba kaimba itachafua hii madhabahu. Sa Wakamba ni dirty songs, I tell you. Dirty songs. Dirty songs. Kuna nyimbo usikubali zimbo kwa nyumba yako. Weka worship. Mtu anakufuta kazi, ameenda kwa mganga na amebeba pesa akufute kazi, maana alisoma kibao kimeandikwa tunafuta watu kazi, akasema nitafuta fulani. Saa hiyo ni saa ya fire, saa ya kuita roho wa Bwana. For the Bible says, whoever shall call upon the name of the Lord. Somebody shout hallelujah. Inua mkono sema Jehova. Wanaoenda kwa waganga wamebeba manguo zetu, wanaenda kutuharibia watoto, wanaenda kutuharibia maisha, na sisi tumekuja kwa hii madhabahu, tunaovataa mipango yao, tunaovataa njama zao, tunaovataa in the name of. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody shout hallelujah. Somebody shout hallelujah. Amen. Mtu anakuinukia Na wewe unaenda kwa Kanambika na kuambia omba our Lord's Prayer mara 7. We. Na Lord's Prayer unarudia maneno moja tu. Utupee mkate wa kila siku. Unarogwa na unaitisha mkate. Hebu sikia hizo vitu zinapitana kabisa. There is season for everything. Kuna season ya maombi ya vita, kuna season ya maombi ya kushukuru. Tofautisha hizo vitu. Usiinue mikono ushukuru saa ya vita. Saa ya vita ni kupigana. Sema amen. Na hapo ndipo Paulo anafunza Waefeso vita. Anawaambia mkivaa silaha za vita muweze kupigana siku za uovu. Mkivaa ndilia ya imani ambao inaozima mishale ya shetani iwakao moto, wanarusha, tunazima kwa ngao ya imani. Chochote watakurushia, iwe ni uchawi, iwe ni mapepo, inua mkono sema kwa ngao ya imani tutazima mishale ya shetani iwakao moto. Tumepewa neema ya kuzima mishale ya shetani iwakao moto. Sema amen. So lazima usome maandiko ujue kuliandikwa namna gani. Wakainukia Danieli, lakini wakainukia mtu ambao si wa kuinukiwa. Hata wewe nakutangazia watakao kuinukia, uwe kama Danieli wa leo. Wewe ndiyo Danieli wa leo. Watakao kuinukia hawatakuweza. Watakao kuinukia hawatakuweza. Inua mkono sema kwa jina la Yesu hawataniweza. Sema ye, damu ya Yesu initetee. Sema amen. Haya, tuendelee pale, tumefika wapi? Asubuhi mfalme, hatukuwa tumemaliza 18. Kisha mfalme akaenda nyumbani akakesha usiku kucha, akafunga ya pili akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Hakupata usingizi kwa ajili ya Danieli, maana Danieli ako kwa hatari. Hakulala, akakataa chakula, akakataa music, akakataa dancing. Aombee Danieli, maana Danieli yako mahali pabaya. Bwana, naomba inue watu kwa hii kanisa ambao wataombeana, watu ambao watabebeana mizigo, watu ambao wakikuja, ndugu akikuja kwako akwambia amefutwa, unamuombea na unaanza kumtafutia kazi. Dada akikwambia anafutwa, unaanza kumuombea na kumtafutia kazi. Hata kama anatoka Western nawe unatoka Eastern, kuwe na upendo wa Kristo ambaye hauna mipaka, unaovuka mipaka na kutambua wewe kwa damu ya Yesu. Tumezaliwa kwa damu ya Yesu, tumefanyika ndugu na dada. Ndio maana tunaitana wa ndugu, maana tumezaliwa na Yesu na tutapelekewa baba mmoja, tutakuwa na makao moja kule mbinguni, the city of heaven, paradise, ambaye hakuna corona huko, economy haiharibiki huko, hakuna democracy huko, hakuna tutachagua huyu ama huyu. Mfalme wetu ni wa milele na milele. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody say amen. Danieli akamwabudu huyo Mungu ambaye hajawekwa kwa kiti na kula, hajawahi futiwa. He was there before voters. He was there before voting system. He was there. He was in the beginning. That's why the Bible says, in the beginning there was a word, and the word was with God, and the word was God. Somebody shout hallelujah. Twende, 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 twende. Urama seketele bosayaba.
Mungu,
Umasetelele.
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima zote.
Wastahili.
Mungu mwenye nguvu, wastahili heshima
Yesu shangwe na vigelegele. Akisema ndio, hakuna awezaye kupinga. Hao watu wakasingizia Danieli, lakini hawakujua Mungu wa Danieli si wa kuchezewa. Mtu anaweza dharau masomo yako, anaweza dharau mume wako, anaweza dharau biashara yako, lakini hata dharau Mungu unayemwabudu. Mungu tunayemwabudu atutetee. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Mtu anaweza dharau kampuni unaofanya kazi, mtu anayedharau familia umetoka, lakini huyo mtu hatadharau Mungu ninayemwabudu. Mtu anaweza dharau boma yetu na dharau ukoo wa kwetu. Mtu anaweza dharau masomo niliyo nayo, lakini Mungu ninayemwabudu, huyu hawezi, huyu hawezi, huyu hawezi. Huyo Mungu nitamwabudu. Akisema ndio, nani awezaye kupinga? Naomba aseme ndio kwako. Naomba aseme ndio kwako. Aseme ndio kwa masomo ya watoto wako. Aseme ndio kwa biashara yako. Aseme ndio kwa kazi ya mikono yako. Aseme ndio kwa afya yako. Aseme ndio kwa maono ulio nayo. Aseme ndio. Aseme ndio. Kisema ndio, nani awezaye kupinga?
Hakuna.
Mungu mwenye nguvu,
Mungu mwenye nguvu, wastahili
inua mikono. Heshima zote, hakuna mwingine, hakuna mwingine
hakuna wa kulinganishwa na
linganishwa wewe.
hakuna.
20 naye 19. Asubuhi mfalme akaondoka na mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye ile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu la simba, akamulilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Danieli mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako unayemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa? Ndipo Danieli akamwambia mfalme, mfalme uishi milele. Mungu wangu ametuma malaika wake, naye amefumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru. Mungu aliyetuma malaika wake akafumba kinywa cha korona. Walisema tutamalizwa na korona, akatuma malaika akafumba kinywa cha korona. Walisema Danieli anapepetwa, akatuma malaika wake akafunga kinywa cha simba. Yeyote anakutumia kansa, chochote wanaokutumia, naye atatuma malaika. Sema yeye, pigia Yesu shangwe na vigelegele. Geukia aliye karibu na mwambie jirani, wakituma simba naye anatuma malaika. Walituma simba wapepete Danieli, naye akatuma malaika afunge vinywa. Atafunga vinywa, atapumba vinywa, atapumba vinywa. Somebody say amen. Akafumba vinywa za simba. Wacha ni asimu nyinyi simba, maana simewambia simba aliye ndani yenu. So akapitia pale, anashika tu simba twingine, anatushika, anatushika tu simba. Hata wewe ni simba. Hey, anawashika shika na hakuna kitu inamfanyia. Na akatoka pale asubuhi, akalala usiku mzima pale na hawakumdhuru.
Hii inamaanisha tunatembea kwa virus na hazitatudhuru. Hata watume virus za corona, tunatembea katikati. Kama Danieli alitembea katikati ya simba, tunaweza tembea ndani ya virus. Tunatembea, tunatembea. Maana iliandikwa tutakanyanga juu ya nyoka na juu ya nge na nguvu zote za giza, na hakuna kitu kitatudhuru kwa njia yoyote.
Amen.
Hata njia gani? Njia yoyote. Sema amen.
Amen.
Somebody shout hallelujah.
Hallelujah.
Inua mkono sema, Jehova, nipe hiyo neema ya kutembea katikati ya simba na hakuna kitu kitanidhuru. Hakuna kitu kitanidhuru. Sema yeah. Halafu ikaendelea pale na kusema, Mungu wangu ametuma malaika wake, naye amefumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nilionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako e mfalme sikukosa neno. Basi mfalme akafurahia sana, Doria akafurahia sana, maana hakulala akiombea Danieli. Ninaomba kuna mtu atafurahia atakaposikia umepanda ndege. Kuna mtu atafurahia atakaposikia umeolewa na harusi. Kuna mtu atafurahia atakaposikia biashara yako, watoto wako wamesoma. Kuna mtu atafurahia atakaposikia ripoti nzuri yako. Geukia mtu mwambie, si watu wote watachukizwa. Si watu wote watachukizwa. Kuna watu watafurahia. Pastor Mutiso atafurahia atakaposikia mtoto wako anasomea university. Pastor Mutiso atafurahia akitangaza harusi yako. Pastor Mutiso atafurahia. Kuna watu Mungu atawapeana pale wafurahie. Sema amen.
Amen.
Maandiko inasema mfalme Doria akafurahia aliposikia Mungu ametuma malaika, amefumba makanywa ya simba, hawakumdhuru man of God. And today you are the Daniel of these days. Today you are the Daniel. Wewe ndio Danieli wa leo. Sema amen. Haya, tuendelee pale, tumefika wapi? Basi mfalme akafurahia sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu la simba. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote alikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumainia Mungu wake. Ukiwa mtu mwambie mtumainie Mungu.
Mtumainie Mungu.
Hata kama una saba, mtumainie Mungu. Hata kama uongeleshi na umefika saa ya kuolewa, wewe mtumainie Mungu. Hata kama hiyo kampuni haikupea promotion na unasikia ni saa ya promotion, hata umeota umepromotiwa, lakini kampuni inakataa, wewe endelea kumtumainia Mungu. Sema amen.
Amen.
Hata kama hamtoi fungu la 10, nitaendelea kumtumainia Mungu. Mbona? So, tuendelee, ambia mtu endelea kumtumainia Mungu.
Endelea kumtumainia Mungu.
Wastahili heshima. Hakuna mwingine kulinganishwa na wewe. Mungu. Akisema ndio, akisema ndio,
Nani awezaye
kupinga?
Hakuna.
Twende tena mara ingine, akisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna.
Ndio, utaingizwa, utatoka. Natangaza mahali walipokuingiza, saa ya kutoka imefika. Saa ya kutoka imefika. Mahali walipokuweka, saa ya kutoka imefika. Sema ye. Kile kinanifurahisha, walioweka Danieli waliona akishuka, wakaona akipanda. Waliokufitini ili ufutwe, wataona ukipandishwa, wataona ukifanikiwa, wataona ukipenya. Sema ye. Kilio ni kwa wale waliomfitini, maana maandiko inasema vile aliteremushwa. Let's go there. Oh, hallelujah. Mfalme 24. Mfalme akaamuru nao wakaletwa. Inua mkono sema hata wao wataletwa.
Hata wao wataletwa.
Season yao itafika. Waliodhania wanakukalia, season yao ya kukaliwa itafika. Waliodhani wanakunyanyasa, saa season yao ya kunyanyaswa itafika.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Mfalme akasema waletwe. Kila mtu aseme waletwe.
Waletwe.
Sema kwa sauti, waletwe.
Waletwe.
Moge kikunione yu. Mfalme akaamuru nao wakaletwa wale watu waliomstaki Danieli, akawatupa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakawafunja funja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. Ya. Hai. Ngaukia mtu mwambie hata hawakufika chini. Walibebetewa hapa juu. Lakini Danieli alienda hapo chini. Mahali hawatafika sisi tutafika. Mahali watashindwa kutoka sisi tutatoka. Pokea hiyo neema. Pokea hiyo neema. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Mahali walishindwa kutoka, Danieli alitoka. Mahali walishindwa kufika kwa tundu, wao walishindwa kufika. Danieli akatembea hapo na akalala hapo usiku mzima, na hakuna simba alimbebeta. Sasa natangaza, kama kuna mtu anachezea anga yako, saa ya kupepetwa imefika. Kunaye Mungu anayetutetea. Inua mkono, sema wachawi, saa ya kupepetwa kwao imefika. Watu wa fitina kupepetwa, sema yeye. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Akisema ndio, nani awezaye kupinga?
Hakuna.
Mungu mwenye nguvu. Inua mikono. Wastahili heshima zote. Hakuna mwingine, hakuna mwingine kulinganishwa na wewe, hakuna. Sema, akisema ndio, akisema ndio, nani awezaye kupinga?
Hakuna.
25. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na mataifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa nchi na dunia yote, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele ya Mungu wa Danieli. Sema amen. Saa imefika watu watetemeke, demoni zitetemeke, wachawi watetemeke mbele ya Mungu wako, mbele ya Mungu wa Danieli, mbele ya Mungu wa Mutiso, watetemeke, waogope. Sema ye. Inua mkono, sema mbele ya Mungu wangu,
Ninatangaza leo, wataanza kutetemeka, wataanza kuogopa. Kama kuna mtu atakataa kupeana hiyo promotion, atatetemeshwa na nguvu za Bwana. Kama kuna mtu atakataa na hiyo promotion, sasa the fear of the Lord, reketeketere, watetemeshwe, watetemeshwe. Na mimi nitamwabudu huyu Mungu. Mungu mwenye nguvu, wastahili. Inua mikono. Wastahili heshima. So twende tena, Mungu mwenye nguvu. Mungu mwenye nguvu. Oh.
Wastahili heshima
Zote. Hakuna mwingine.
Hakuna
Na mwingine kulinganishwa na wewe Mungu.
wa
Ukisema ndio, ukisema ndio, nani awezaye kupinga? Hakuna. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody shout hallelujah.